Mtazamaji na msikilizaji, hii ni Ali Mujitahidu. Ali Mujitahidu leo imekuletea sherehe kubwa ya mfungo wa Ramadhani, Waislamu wote ulimwenguni wakiwa wamefungua rasmi na kujikita kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na hivyo kuweka mbele za Mungu yale yote mafungo yamekwenda vizuri, ni lazima waifanye sherehe nzuri yenye kufurahisha. Hii nchi ya Tanzania ikiwa imesimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa nchi ya Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan. Hii imekuja katika takwimu mbalimbali. Ebane, Waislamu wote ulimwenguni wakiwa wanasherehekea sherehe moja nzuri sana ya kufungua mfungo wa Ramadhani, inaitwa Idi Fitri kama kawaida. Lakini pia vile vile ni kwamba ni imani kubwa toka kwa Mtume Muhammad ambaye aliwaweka na kuwatengeneza Waislamu wote. Ali Kiba ambaye ni msanii ameweza kuwatolea watoto misaada mbalimbali katika mfunguo wa leo ambao ametoa vitu mbalimbali ikiwemo vinywaji na misaada kede wa kede. Hii ni mojawapo ya kutengeneza taswira na kuwakaribisha Waislamu wapatao 5,000 kushiriki katika chakula kikubwa. Familia mbalimbali zikiwa zimesherekea na watoto wao, watu mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano Bwana Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye leo ameingia katika msikiti mkubwa akiwa anajaribu kupata moja mbili tatu, akiwa na wafasi mbalimbali, akiwa na walinzi wake. Hiyo ni mojawapo ya kutengeneza mazingira makubwa katika Idi Fitri katika msikiti mkubwa. Mojawapo ya sherehe nzuri na mojawapo ya maadhimisho makubwa ni leo hii ambako wameweza kufungua. Hivyo basi mfungo umekwenda vizuri bila kuwa na matatizo, na ni kawaida ya Muislamu kuwa amefunga. Pia vile vile ni kawaida ya Muislamu mwenye kujitambua kusali mara tano kwa siku. Hiyo ni mojawapo ya mikataba na sheria ambazo alizipanga Mtume Muhammad toka kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, na hiyo iko hata ndani ya kibibilia na Korani. Ukifuatilia kwa undani Korani, Biblia havibishani sana, bali wale wahubiri ndio wanazielekeza tofauti. Lakini Ali Mujitahidu imekuonyesha kwamba leo ilikuwa ni siku nzuri sana ya Waislamu wote ulimwenguni wakiwa na familia zao wakijaribu kupata moja mbili tatu, kufungua na kupiga sori moja moja baada nyingine, na hii inakwenda kuleta msisimko mzuri sana katika familia mbalimbali. Waislamu leo ni siku yao nzuri, wakimwomba Mungu wa baadhi ya masaa wakiwa msikitini, wengine wakisali nje. Hiyo tu ni mojawapo ya kuweza kumshukuru Mungu na kumshukuru zaidi na kumshuhudia na kumwabudu, kwa sababu ameweza kuwafikisha, kuwasababishia wamemaliza mfungo vizuri bila matatizo yoyote yale. Unapokuwa kwenye mfungo lazima ujitenge na mke wako. Unapokuwa kwenye mfungo ni lazima kuwe kuna mikakati ya masharti ya mfungo. Ni lazima kila Muislamu aweze kujiandaa na vyakula vya kufuturu, uweze kujiandaa na vyakula vya daku ambavyo utakuwa umejitosheleza. Lakini bila kusahau kwamba hii inakuwa kwa kila Muislamu ni lazima awe ameweka bajeti ili mfungo wake uweze kuisha salama, kwa sababu hawezi kutaka kujisahau. Ni mojawapo ya changamoto kubwa kubwa sana ambazo zinazidi kuwasumbua watu na kuwapatia watu utofauti na uhalisia wa kipekee. Hivyo basi, Waislamu wanapaswa kuwa wanyenyekevu wanapokuwa wanaswali, na hii ni mojawapo ya taratibu mbalimbali, kwa sababu huwezi kumwomba Mungu ukiwa unaufoka, ukiwa unaongea kwa jazba, ukiwa unaongea kwa sauti kubwa. Lazima unapokuwa unamwomba baba wako, baba mzazi, lazima uwe mtulivu na uwe mnyenyekevu. Hiyo moja kwa Waislamu wameweza kutekeleza na kudhibiti na kujikubali kwamba wao ni watu ambao wanatekeleza masharti, wao ni watu ambao wanajiheshimu, wao ni watu ambao wanakubali chochote kile kinachopitikana, Lakini sherehe hizi zimefanyika sehemu mbalimbali, ikiwa ni maeneo ya Uvira nchini DRC. Hawa ni Waislamu wa maeneo ya Uvira nchini DRC, nao wakiwa wamesherekea sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Ni Waislamu wa nchini ndani ya mji wa Uvira nchini DRC. Moja kwa moja Al Mujitahidu ilikuwepo pale kufuatilia zile sala na kufuatilia mambo mbalimbali yaliyokwenda kuingiliwa pale na kuona sherehe hii imekwenda kuisha vizuri, ambako watu wameweza kula vizuri, watu wamefurahi, Waislamu mbalimbali wameweza kualika marafiki zao, wakiwalika majirani ili tu waweze kumaliza mfungo wao vizuri, ambako ni maagizo ya Mtume Muhammad na Qur'ani na misahafu, na maimamu wameongelea vitu vingi sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa dini ya Kiislamu, utaangalia Waislamu wakiwa wamejaribu kukumbatiana, wakiwa wamejaribu kushukuru, tumeweza kumaliza mfungo wetu vizuri bila matatizo. Hii ni mojawapo ya taratibu mbalimbali na kuonesha kwamba sisi tuko pamoja, sisi tumekwenda kumwomba Mungu na majibu yanapatikana katika kile ulichokwenda kukiomba na kile ulichokwenda kukishika. Hivyo basi hakuna tatizo lolote lile, isipokuwa wewe Muislamu jitambue kwamba wewe ni mtu ambaye uko safi, kwa sababu unatekeleza vipengele vitano vya Muislamu kuwa. Huko ugaibuni, Warabuni nako ndo hivyo, nchi mbalimbali, Palestina, Pakistan, Afghanistan, Morocco, Tunisia, Egypt, Libya, ikiwemo Iran, Iraq, huko nako vile vile Saudi Arabia, wao nao walikuwa wakizidi kumshukuru Mungu na kuweza kusali kwa pamoja kwa muda wa masaa kadhaa ili tu waweze kufikia malengo na kuweza kumshukuru Mungu kwa kile walichokwenda kukimaliza vizuri. Basi mtazamaji na msikilizaji, hii ni Al Mujitahidu, chaneli yako pendwa ambayo imezidi kuwa nawe muda wote na kukuonesha kwamba bado wanazidi kukuelekeza kwamba Muislamu anapaswa kuwa anatekeleza vifungo zaidi ya kadhaa kwa kumuweka salama ili aweze kufikia malengo na ili aweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Inakupaswa uwe mnyenyekevu na ukiwa mtulivu na uwe msafi. Usije kumwomba Mwenyezi Mungu ukiwa wewe ni mchafu. Haipaswi kumwomba Mwenyezi Mungu huku ukiwa mchafu. Hiyo ni mojawapo ya taratibu ambazo zinakwenda sehemu mbalimbali ya dunia. Al Mujitahidu, chaneli yako pendwa imezidi kuwa nawe na imezidi.